So mama yangu anakuwaga anafuatilia sana vitu vyangu. Kuna vitu vingine vinatokea au vinapostiwa labda vinawekwa kwenye YouTube, kwenye nini, na kwa mimi sijaviona, lakini asubuhi nakuta message, vipi hii imekuwaje, au hii iko vipi, au uko sawa mwanangu, unajua big up, hongera kwa kitu fulani fulani. Anajua nyimbo zangu zote, anazikariri, yani amezikariri kabisa. So yuko proud kwa kitu ambacho nakifanya, na hiyo ni kitu ambayo inanipa mimi nguvu mno, kwa sababu nakuwa confident, kwa sababu mamangu ndo ana opinion kubwa sana katika maisha yangu. Unajua pale ambapo mtu ana say kubwa kwenye maisha yako, akija akikwambia labda ah, wewe sio mtangazaji mkali, unakuwa inakufanya unakuwa una lay back kidogo kwamba inawezekana kweli labda sio kitu changu, ngoja niache. Kumbe ilikuwa ni kitu chako. Umeona? So mimi mama yangu ananipush sana na kunionyesha kwamba yes, this is your thing, hiki ni kitu chako, vitu ambavyo unavifanya ni vya hatari, keep doing this my daughter. So I'm really proud and I love her so much.
Kuna wakati alikuvuta shati huko unakoenda siko.
Ah, nilivyoweka tattoo, japokuwa tattoo yangu ya kwanza ilikuwa ni jina lake. Ambia kweli mwanangu. Sasa unajua wazee wetu zamani kulikuwa hivyo vitu hamna. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa anaviona kadri generations zinavyozidi kubadilika pia. Zamani wanawake walikuwa hawawezi kuvaa suruali. Sasa hivi wanawake wanavaa jeans, wanavaa suruali, kwa hiyo nani vitu vingi vinabadilika na tamaduni zinabadilika kadri siku zinavyozidi kuenda na generations zinavyozidi kuwa nyingi. So pia yeye anazidi kuelewa kwamba okay, sasa hivi sio kama siku zetu au enzi zetu ambazo tulikuwa lazima tunatembea peku. In fact, mi kwa sababu mamangu alivyozaliwa, alivyokuwa analelewa alikuwa anatembea peku. Kwa hiyo sasa hivi kuna viatu na vina make sense kwa sababu ukikanyaga pale kwenye jua bila kiatu unaungua. So anaelewa na in fact akiona kwamba nafanya hivyo vitu kwa kujielewa, kwa akili ambao ni na kwa malengo yani, kwa akili anakuwa anafurahi. Yeah.
Starehe yako kubwa ni nini?
Mziki?
Ukiwa okay, mziki, pombe?
Na no.
Kabisa.
Sinywi pombe kabisa.
Kwa nini by the way? Au ndo mama tena fimbo za mama na nini?
Hapana, mimi kama nilivyosema mamangu she's a G, she's a G sana. Na I'm grateful kwa hilo. Ananielewa na anapenda kitu ambacho nakifanya. Na sio kwa sababu ya mtu kwamba ati sinywi pombe kisa mtu. In fact mimi familia yangu unajua sisi ni Wachaga eh?
Ya mbege.
So yani mimi familia yangu wanakuwaga wananiambiaga kweli haunywi, unajua. Lakini mimi nafanya hivyo kwa sababu mimi ya mipango yangu na malengo yangu, na nimeona tu kwamba pombe hazinifai. Mimi nikinywa pombe nakuwa sifikiri straight. Alafu naona na sipendi pia kitu ambacho kina nikikiendekeza kinaweza kikaniendesha. So mimi ndo natakiwa niendeshe. So kitu chochote ambacho kinakuja kinakuwa nikikiendekeza kinaniendesha, siwezi kukipa nafasi katika maisha yangu. So pombe no, situmii drugs za aina yoyote.
Hati kwa hiyo drugs aina yoyote. Okay. Nini kinakuumiza kichwa?
Mafanikio na maisha yangu ya baadaye, yule Rosa Ree ambaye nataka niwe baadaye sana. Plans, nina mipango mingi sana. Sometimes naonaga kama niko nyuma ya wakati, yani ni kama mimi ndo nakimbiza time na sipendi hicho kitu. Nataka time nikimbize mimi. Pia sometimes pia yani ni vitu vingi sana ambavyo vinaniumiza kichwa na ndio maana silali na kesha. Yeah.
Msanii gani anakuumiza kichwa?
Rosa Ree.
Okay. Kwa nini Rosa Ree? But tunaona kuna wengine wako kama wakubwa zaidi.
Kwa sababu kwanza kwenye dunia yangu mimi ndo mkubwa kuliko everybody. Kwenye dunia yangu mimi. Kwa sababu hakuna mtu anaweza akawa mimi. Na hata ni advice mtu yoyote ambaye anasikiliza au kuangalia interview, hata wewe, kwamba kwako wewe hamna mtu anatakiwa umwangalie kama amekuzidi, kwa sababu chini ya jua wote tuna masaa 24. Wote tumepewa, tunapumua for free. Hamna mtu analipia hewa. Kwa hiyo kwa nini mtu eti kwamba mtu amekuzidi vipi? Una masikio mawili, unajiweza. Kuna watu ambao wana upungufu wa vitu fulani fulani, lakini bado wanakuwa wanakubeat. Why?
So mimi kwenye dunia yangu kuna Rosa Ree mmoja tu kwanza kwenye dunia nzima. So hakuna mtu ambaye naamini kwamba amenizidi. Hiyo ndio la kwanza. La pili ni kwamba mimi na fight na yule na Rosa Ree wa kesho. Na Rosa Ree wa kesho ndo naona kama amenizidi kuliko yani kitu chochote duniani. Kwa sababu huyo Rosa Ree ambaye nataka niwe kesho ni mkubwa sana. So na fight kujiuliza hivi namfikia vipi? Ah, se huyu ni mkali sana. Inabidi nikipanda stage nijaribu kuwa kama hivi. So basically mimi na fight na yule ambaye namuona kwenye kioo.
Okay. Unahisi kuna mfumo kandamizi kwenye muziki wa Bongo5 kwa wasanii wa kike?
Mfumo kandamizi unakuja pale ambapo we mwenyewe unaona kama labda unakandamizwa. Kitu ambacho unakiamini, whatever you believe is what you will live. Utaishi kwa njia ambazo unaziamini wewe. Ukiona kama unaonewa basi utaishi kwa mienendo hiyo kwamba mimi naonewa ndio maana muziki wangu, no. Fanya kazi. Work. Yaani unafanya kazi mpaka mtu anakuwa hawezi kudeny kwamba we ni noma. Mwisho wa siku inabidi asupport. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwamba eti amezaliwa na support. Au amezaliwa kwamba eti amekuja kwenye, kila mtu anaanzaga moja. Kila mtu lazima atambae ili atembee. So basically tusifanye kazi kwa kutegemea wenzetu. Siku zote ukimtegemea ndugu yako utakufa maskini. So lazima ufanye kazi, alafu mwisho wa siku vitu vinakuja vyenyewe. Pale ambapo kuna bidii ndo success ina follow. When you have hard work, success will come. Lazima, hakuna siku ambao unaweza ukasema utatoka kwenye nyumba yako, mlangoni pako, uende pale nje alafu usi make it. Ukikaa humo ndani ndo uta make it. Tembea bure sio sawa na amka bure. So always lazima tupush, tusifanye kwa kutegemeana kwamba mtu fulani hajanisupport basi ndo maana si make. Hapana, au make kwa sababu hujapush. Push zaidi. Kama you feel like umepush na hujapata push zaidi ya hiyo. Always.
Okay. La mwisho kwa mashabiki wako, Nguvu za Kiume iko mtaani na inafanya vizuri sana.
Yeah. Nashukuru kwa hiyo support ambayo naipata. Yani kila nikitoa nyimbo yani sometime yani nakuaga very emotional kwa sababu watu wana upendo sana sana, extremely. So nashukuru kwa hilo na let's keep supporting good music. Kuna vitu vingi ambavyo nimewaandalia kama nilivyowaambia, na support yenu ni muhimu sana kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza akafanya kazi mwenyewe au akategemea ku stand alone. Kwa hiyo mimi na push kwenye side yangu kwenye kazi zangu, alafu nyewe kwa support pia muhimu. So yeah, tufikishe mziki wa Tanzania mbali.
Kila la heri.
Beka.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa vizuri. Bwana, nichukue kati ya